Tunawapokea tu kwa mbwembwe fulani hivi. Ni Amura asalimiana nao, lakini pia na mashabiki wengine wanakuja hapa hivi nyuma na mastaa wengine pia, Kasipul yule pale hivyo asalimiana na Amuri pia pale. Sasa nakwambia hii ni Le Grand Luo Festival.
Si unajua ndio.
Wewe ni msichana.
Kasipul.
Vipi mwanangu? Mungu anasaidia. Mungu anasaidia siku zote.
Leo nioni.
Eh?
Nuko karibu Mombasa.
Mungu anasaidia.
Haya haya haya. Uko wapi unyama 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 nani yule akona unyama? Wewe wewe. Wewe tulia, enda pole pole. Cheki. Uko wapi?
Karibuni Mombasa.
Umevaa suti unaogopa ogopa. Songea mdosi.
Sasa hizo ndo shughuli zetu.
Was the flight?
Flight ilikuwa fresh kabisa. Tunasikia tuna enjoy kwa sababu tulikuja na flight kubwa.
Yes.
Hatukuja na ndogo. Tunatamba kwa mwewe. Mwewe kubwa.
Wasema Ujaluo gharama sio?
Ala?
Ujaluo gharama?
Ah, Ujaluo gharama mwanangu.
Eh.
Siku zote Ujaluo gharama. Ukiona Mjaluo anatumia ndege ndogo, sio Mjaluo. Huyu Mjaluo katumia ndege kubwa.
Ah, kimbi kimbi jamani, namuona.
Mjaluo Mjaluo katumia ndege kubwa.
Aha. Eh.
So tunashukuru alhamdulillah tuko salama. Siku zote Mungu ni mwema. Unaona tumeshuka na tajiri. Tajiri tunampembeleza tu polepole, tunamwambia asikasirike mwanangu, tunaweza baki hapa Mombasa. Tunaweza kawia hapa Mombasa, tunaweza umia. Yuko wapi kapteni?
Yo yo yo.
Kapteni uko salama?
Niko fresh bro.
Uliloa maji?
Hamna.
Mungu siku zote anasaidia.
Kasipul, tunakuona mara ya kwanza na suti, ndugu yangu, umeweza kung'ara sana.
Mwanangu huyu namkubali. Ah, huyu mtoto anaongeaje wewe pia na madharau. Mimi sinavaa suti kila siku. Kimbiki mwambie.
Huyu ni gavana mtarajiwa wa Nairobi. Mimi ni speaker wa kaunti ya Nairobi. Si ni waheshimiwa, tukiwa na bosi hapa mambo ni nywe mpaka polo.
Inasemekana kuwa ndo mara yako ya kwanza kupanda ndege Kimbikimbi, unasemaje?
Nimekuwa nikipanda, nilipanda nikiwa Ufaransa kwa maneno ya serikali. Nimepanda ndege mara mingi, lakini hii ni nimepanda ndege special kwa ajili ya Le Grand Luo Festival. Hiyo ndio imetuleta Mombasa. Tunakuja wengi, Wajaluo wanatoka mpaka Siaya, Ugenya, Bondo na kadhalika. Bora ukuwe Mjaluo na ni suti. Wanasema Mombasa iko joto. Hii baridi inatoka wapi kama hapa sio Mombasa? Watu hawache chuki. So sisi tuko hapa kwa ajili ya bosi wetu na tuko hapa kwa ajili ya cultural activities zenye zitafanyika pale. Okay?
Pengine kwake SoFire, najua umehusika katika Le Grand Luo Festival.
Yeah.
Ningependa kujua what impacted you to do this, to get into this event haswa.
SoFire is a big name. SoFire is a brand. And when it comes to entertainment, I think by now everyone understands that SoFire is always being successful with the event stuff. Yeah, so they know I'm their partner. They are also my partner, and we are a good team. So we are coordinating so well, and that's why you see things happening.
And we saw you wrote Ruga and the at World Waters, and it was so successful.
Yes.
What do people expect from this event?
This event, this is one of, it's going to be one of the best event. Tunafunga mwaka na event, and I think it's going to be more than Ruga's. Yeah, as things look like.
Maybe, okay, maybe to know how will this impact your business goals?
Yeah. My business.
Yeah. The event, the SoFire, the sorry, the Luo Festival event. How will this impact your business?
We, so long as so far we have seen from the sales of our tickets and all that, we are good. Yeah, we are already seeing money in. Okay, yeah.
As Kimbikimbi has said that there's cultural things there. Do you expect that Luo cultural things will be there?
Yeah, we have Luo cultural like food. We have Luo food, Luo cultural. It's going to be there. Everything we promised, we will deliver.
Okay, SOFIRE, and also we also saw that last week you were in Kenya.
Yeah. Yeah.
Na ulikuja kimya kimya.
Yeah.
People really expecting maybe that was when you're going to hype up the event. But when we see you went holding hand, and also you're with Nyako.
Yeah. Yeah. Yeah.
Maybe should you also expect Nyako to come? And why did you go and support Nyako?
Okay, last week I came, I was here. I came on Thursday. Only that was only special to support Nyako. I support what Nyako is doing. Nyako is helping so many people in need out there. And I came to support her, and I went back to Austria because my schedules were too tight. I had some few stuff to handle or to manage before today, before yesterday. So I had to go back and come again. Yeah, because of my schedules and also my work back in Austria. I had appointment in the office. I had to handle employees before coming here. I have to make sure that everything is planned. So that's the reason why I came and I had to go back and come again. Hakuna matata, tuna land tu tukienda.
I checked the when you are live with Nyako and people there were saying that you should give advice to Nyako how to, because people with money do not talk a lot and you yourself don't talk a lot.
That's life. Yeah.
You are question Nyako, yeah, and people are telling you how do you take it?
You served.
People are different. Nyako is Nyako, I'm SOFIRE. And me supporting her doesn't, there are things I can't get into. I only do what is necessary, what I can. So that's why I will always be, I will always remain SOFIRE. Yeah.
Wow. Now tukirudi kwako mheshimiwa. Naona leo umepiga suti kali sana.
Wewe mbona una insist?
Na labda sasa na insist kwa sababu sijai kuona Cassypool na suti nzuri hivi.
Mbona huyu ana insist sana, anasema anapiga suti. Sasa kila siku tunatembeanga na wewe mwanangu. Mimi napiga suti kila siku, ndio shughuli zangu za kila siku.
Lakini suti ya leo imeng'ara ndugu yangu.
Ah, brand acha kuwa hivyo.
Suti ya leo imeng'ara sana.
Ah, mwambie huyo aache kuwa hivyo mwanangu.
Suti ya leo ndugu yangu imeng'ara sana.
Hajawahi kuona na suti labda.
Mimi napanga sasa
Suti
Tumekuona juzi
nipige picha niambie.
nyeupe ndugu yangu tunakuona lakini.
Siku zote wacha nikwambie, Rasta ninaingia kwa sababu Rasta bado ni culture yangu.
ulikuwa umeingia rasta,
Rasta culture yangu. Na siku zote mimi kama mwanasiasa nitaingia, Legio Maria nitaingia, kwa Muislamu naingia pia, kwa sababu at the end of the day nahitaji kura kila mtu. So yote tano tisa ni ya kwamba tumekuja kwa shughuli kubwa na shughuli, na mimi nafurahia sana kwa sababu unaona mic imejaa for the first time. Sofa ya mic imejaa sana Mombasa. Yaani umefanya kitu mzuri sana Mombasa. Hatuwezi maliza wiki mbili kama hatujakuja Mombasa.
Ndio hiyo.
Na online TVs wenye wako Mombasa ninafurahia, na kwanza nataka niwapongeze, mmefanya kazi mzuri kwa sababu niliona mmeniposti sana. Mwanangu kapteni kaniposti vizuri sana. Huyu ni mwanangu siku zote. Watu wanataka kunigonganisha na kapteni.
Kwa hivyo sasa mko sawa na captain.
Kapteni, si ulikuja Nairobi mwanangu tukaweka usawa. Kapteni mwanangu huyu. Kapteni mwanangu huyu.
utamwangusha tena kwa maji.
Hatunamwangusha mimi sikumsukuma kapteni.
Uliomba msamaha?
Alijisukuma kwani?
Kajiteleza, kateleza mwana.
Tunafaa tuone ukiomba msamaha.
Haukumsukuma?
Si ndio huyu yuko hapa.
Hebu omba msamaha live on camera.
Tunaomba msamaha vipi huyu mwana? Huyu mwana kapteni. Hata nataka nitafute shemeji pale kutoka kwao basi anisindikize.
Chawa Rais, hebu weza kutuelezea sasa tunatarajia tarehe 11 Le Grand ndani ya Luo Festival. Watu watarajie nini?
Haina na kuja. Isipoja niite umbwa. Hiyo. Isipoja niite umbwa.
Tunaona pale
Usipoja?
Niite umbwa.
Pengine ningetaka kujua how much have you invested in this thing, the Le Grand?
Sasa sisi tujiinvest, mwenye kuinvest mdhamini ni huyu, huyu ndo mwekezaji. Sisi tunapiga, sisi tunalipwa kupiga mdomo.
So far umeinvest hela ngapi kwa hii kitu?
Kwa hivyo hiyo ni siri yangu.
Hamina invest aje.
Hiyo usijali.
Wataka waniroge?
Unaona watu wa media.
Wacha kuroga.
tunaona pale entrance ziko 50,000, 20,000.
Yeah. Hii ni event ya Wajaluo. It's a Luo festival. Luo is a currency.
Yes.
Luo is a lifestyle.
It's a lifestyle.
So that's an answer.
Na wanasema starehe wachia Mjaluo. Starehe mwachia Mjaluo usije ukawa mwizi.
Na mnalika other tribes ama ni Luo tu?
Of course, wengine wote wamealikwa, but it's, yeah.
So far tunaona pia county imeweza kuja kukupokea siku ya leo.
Yeah.
Maybe you can tell us, are we also expecting, because kwa poster pia tukiona tunaona pia picha ya county.
Yeah.
Maybe you can tell us, county pia inahusika na pia wamekuja pia kukupokea. Maybe you can tell us anything about the county.
County, they always support me. They give me full support and I'm so grateful for that. Yeah, county, they're always having my back and I'm so grateful. Mombasa people, county government and governor wetu pia. Yani mimi napewa full, full, full support.
The superstar governor.
Napewa full support.
Hiyo ni super governor.
You are the only woman mwenye at least amefanya event na imeweza kuonekana. Apart from that ya Ruga, umekuwa ukifanya event mingi sana, lakini zile ambazo unaguza yote inasonga mbele.
Yeah. Yeah. Yeah.
Labda unaweza ukasema nini kwa wakaji wa Mombasa na Kenya kwa jumla?
Tu ni cooperate na ningependa kuambia Wakenya yawa. Simu niweke nipate space ya kuongea. Okay, well, ningependa kuambia
Rudini nyuma kidogo. Nyuma imejaa.
Sofa ya tanguka.
wakaaji wa Mombasa, keep supporting me, okay?
Hawa hii ni media ya Mombasa kweli.
Na we have so many nice things are coming up. Yeah. And sisi we are not failures. Ni tukiguza kitu inaenda mbele. Yeah.
Pengine kwa Kimbikimbi, maanake najua yani hapa mdomo inatetemeka kweli, bila mbwembwe hapa nakwambia itakuwa kitu nyingine.
Wacheni nafasi kidogo kwanza, bosi apumue.
Eh.
Kitu ya kwanza mimi nasema hivi, poleni sana nikisema hivi, mimi kama Kimbikimbi sioni kitu ni nyamazi. Mimi sio kama Kasipul governor.
Mm.
Unajua media ya Nairobi inatupatianga nafasi kidogo, hatua kama moja ama mbili nyuma, ili tupumue hata sisi. Unajua kutoka na ndege Nairobi, mchana tulikuwa kwa msafara huko, tukakutana na wakubwa huko, hatujapumzika. Sasa tunatamani ya Wasafi ya Mombasa. Kitu ya kwanza,
Mm.
sisi hatujakuja hapa mchezo, tumekuja kutumbukisa, kutumbuisa, kuangusa. Raundi hii so yenye tunafanya hapa Mombasa ni one and only.
Mhm. Mhm.
Tunajua Raila Amolo Odinga baba atakuja.
Mm. Mhm.
Unanipata? Watu weupe kama mimi watakuwa wengi.
Mhm.
Ya mwisho nikiendelea, mimi nashukuru bwana gavana wa Mombasa na kaunti yote ya Mombasa kwa jumla kwa kusupport Le Grand Luo Festival. Watu wanatoka Siaya, alafu vyakula viko mbalimbali.
Mm. Tutarajie vyakula kama gani?
Alia, arega, kuon mong'weny to we, mbuta, obambo, kamongo, mumi, wiu,
Ehe. Mhm. Eh, sielewi baba. Mhm. Mhm. Mm.
Tilapia.
gweno, atili nyanyango mano tilapia. Unanipata? So hapo Mombasa tumeland, vyakula ni mingi na tunakaribisha kila mtu.
Mhm.
Uwe mrembo, usijali kama utawacha mtu kwa nyumba, wewe kuja tu. Yeah.
Tukimalizia, tunataka kusema hivi kabla hatujamalizia. Nataka mnisikize kwa sababu hii ni very serious na mimi na rubber stamp. Mimi ndo naitwa Chara.
Chao rais.
Naitwa nani mimi?
Chao wa rais.
Nataka niseme hivi kwa sababu mnasikika sana na mnavuka boda, ya kwamba tumeleta revolution ya kubadilisha tasnia ya muziki ya Kenya. Na muziki wa Kenya haijabadilishwa bila gharama. Kuna watu wamelipia gharama, watu wengi wamelipia gharama, kama Sofa akalipia gharama sana. Kuna watu kama sisi tumelipia gharama. Tumejaribu kuwekewa masumu, tumejaribu kupigwa marisasi, lakini tumehakikisha kwamba media inasimama. Hata nyinyi pia tunawaombea msimame kama media Mombasa, msikuwe mnaonyeshewa tu hivyo kila siku. Unapatia pointi? Lakini kitu moja najua ya kwamba Sofire Entertainment ndio inaleta revolution ya East Central Africa, inaua wachafu. Inaua?
Wachafu.
Inaua nini? Sema polepole.
Kasipul, usiende kwanza, usiende wachafu.
Inaua nini?
Usiende kwanza, ngojea mwanzo, usiende kabla bado hujatujibu hii. Umeonekana sana kwa mstari wa mbele wewe na Tanzania Wasafi nini nini, hebu tuelezee nini inaendelea kati yako?
Hatuongei. Sisi hatuongei kuhusu Tanzania, tunaongeaje? Tuna uwezo. Tunaweza compare Tanzania. Tutawakosea. Boss.
Haya, shukrani sana.
Asanteni sana.